المرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu chini ya anwani adui yetu halisi ni nani. Leo ikiwa ni darsa ya saba katika darsa zetu, tumeona kwamba adui namba moja wa binadamu, adui ambaye binadamu anatakiwa aelekeze mashambulizi kwake kabla ya adui mwingine yoyote yule, ni nafsi ya binadamu na wala si wale maadui wa nje. Hili ndilo tuloliona na kwamba huyu adui ndiye aliyetengeneza watu sampuli ya kina Firauni, sampuli ya kina Yazidi, sampuli ya watu waovu wote unaowajua. Kwa hivyo adui wa kwanza wa kuelekezewa mashambulizi ni nafsi zetu. Kisha baada ya hapo tukajifunza kwamba kuna mbinu gani ambazo tunaweza kuzitumia katika kupambana na nafsi yenye kuamrisha maovu. Mbinu ya kwanza tulisema ni kutambua athari za maovu. Binadamu anapokiri na kutambua athari mbaya, mwangwi wa maasi anayoyafanya kwamba yanarejea kwake, hii inamsaidia kuwa na nguvu kuepuka maasi, zile consequences za madhambi. Sasa hii ilikuwa ni mbinu ya kwanza, tumeielezea kwa kirefu kwamba anayedhurika namba moja wa madhambi ni yule mtendaji mwenyewe. Kwa hivyo ni utimilifu wa akili mtu kuepuka madhambi, na ni kutokutimia kwa akili ya mja pale ambapo anafanya madhambi. Yaani kwa sababu akili timamu ni ile akili inayomtuma mtu asijidhuru. Sasa kama anajidhuru kwa kufanya madhambi, inaonyesha kwamba anaishi katika kitu kinachoitwa jahiliya kwa lugha ya Kiislamu, ujinga. Hili tuliliona ni la kwanza. La pili, katika darsa iliyopita tuliona ni self monitoring, muhasabatu nafs, kwamba binadamu awe na taratibu za kuhakikisha kwamba kila siku anaipima nafsi yake katika zile amali alizozifanya. Na hili tumelisoma katika hadithi na katika aya za Qur'an. Kwa hiyo binadamu aangalie, waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, na tukasema tandhur ni kuzingatia na kujali yale anayoyafanya kwa ajili ya kesho, anayatanguliza kwa ajili ya akhira, asisubiri akhira ndio apimwe. Kwa hiyo kupima nafsi yake kullu yaumin wa leila. Tukasema kuna aina mbili za muhasabatu nafs. Kwanza, kabla ya kufanya amal, binadamu awe na utulivu aipime, na baada ya kufanya amal binadamu awe na tabia ya kupima alichokifanya. Hili litamfanya akue kinafsi, na binadamu anakuwa kimwili na kinafsi kama tulivyosema, na ndio maana ya tazkiyatu an-nafsi, kwamba numuu pia kwa maana ya kukua kinafsi. Na kukua kinafsi ni kuelekea katika utu, kuelekea katika an-nafsul mutmainna. Hawezi kulipata hilo mpaka awe na vipimo vya kila mara, anapima kwamba amewezaje kukua na kuepuka yale maasi. Leo katika darsa yetu tunatizama mbinu ya tatu. Baada ya kuzingatia athari za madhambi kwamba zinarejea kwako, Itakustimulate, itakuimpress wewe kuepuka madhambi. Mbinu ya kwanza. Ya pili, kufanya muhasabatu nafs, muraqabatu nafs. Ya tatu ni mbinu ambayo Mungu katupatia moja kwa moja, ibada. Ibada zote zina lengo la kuitia nguvu akili na nafsi dhidi ya an-nafs al-ammaratu bisui. Na hapa katika ibada tunazungumza kwa maana yake finyu ya kisheria. Tunazungumza swala, tunazungumza saum, tunazungumza zakat, tunazungumza hija, tunazungumza khumsi na mengineyo mfano wake. Haya ni moja katika mbinu za mtu kuishinda nafsi yake. Taban, suali litakuwa kwamba mbona tunaswali sana, mbona tunahiji sana, mbona tunatoa zaka, mbona tunatoa khumsi, mbona tunafunga Ramadhani na pengine hata sunna, lakini bado hii nafsi inatusumbua. Ndio utaona kwamba katika mazungumzo yetu tutakuwa na mazungumzo marefu katika kuchambua moja baada ya jingine. Baadhi yake tuliwahi kudokeza katika darasa zetu zilizopita. Na tutaanza na ibada kama swala, ambayo ndio ibada kubwa sana ambayo haina udhuru kwa binadamu yoyote yule. Yani tukizungumza sisi kuhusu mathalan hija, Mungu anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba hija ni kwa yule mwenye kuweza. Kwa hivyo kuna binadamu waumini na watakufa waumini wacha Mungu, lakini hawakuwahi kuhiji na wala hawataulizwa. Ukija katika saum, Mwenyezi Mungu anasema kwamba saum ni wajibu katika Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayekuwa hadhir, si msafiri, katika mwezi wa Ramadhani hana nyudhuru, basi na afunge. Akiwa msafiri hafunge. Na shahida ndo maana yake hiyo, sio kushuhudia mwezi, bali ni kuwa hadhir, hauko katika safari, hauna udhuru ule wa safari. Kwa hivyo ni mpaka Ramadhani, na pia mtu anaweza asifunge kwa udhuru, man kana minkum maridhan, au mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo inawezekana pia muumini asifunge na akawa bado ni mu'min. Zakat na khumsi mpaka vifikie niswabu, kiwango chake. Si kila mtu anatoa khumsi, si kila mtu anatoa zaka. Taban kuna zaka, kuna zakatul fitri wanatoa watu wengi zaidi. Kuna zaka nyingine wenzetu wengine wanaita zakatul mali, lakini sisi tuna zaka katika vitu maalumu, alafu tuna khumsi. Lakini si kila mmoja anapaswa kutoa khumsi au kutoa zaka, bali kuna viwango maalumu vikifika ndio utapaswa. Lakini vipi kuhusu swala? Swala ni haina udhuru. Mwanamke aliyekuwa katika siku zake, kwa kipindi kile cha siku zake tu hato swali. Lakini ukiwa ni mgonjwa lazima uswali, na kama hukuswali bila taksiri na ukaondoka hapa duniani, pia bado inakuandama mwanao mkubwa na aswali kwa niaba yako. Na moja katika tafsir alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, moja katika maana yadhkuruna Allah kwa maana yusallun, wale ambao wanaswali. Baadhi ya mufasiri wanasema qiyaman, akiwa katika hali nzuri, si mgonjwa, anaswali kwa kusimama. Qu'udan, kwa kukaa. Wa ala junubihim, kwa upande wao bavu wao wa kulia wa kushoto, akiwa hata kukaa hawezi. Kwa hivyo wewe uliokuwa kitandani ni mgonjwa, bado hujasamehewa swala. Allahumma illa upoteze akili, uwezo wa kutumia akili.
Kwa hivyo swala haina udhuru ila katika hali ile tuliyosema ya mwanamke yule. Kwa hiyo swala ni ibada ya kila siku na ya kila mtu, mtu ambaye ni mukallaf. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, ewe Muhammad, soma yale uliofunuliwa katika kitabu, katika Qur'ani, yale ulioteremshiwa. Wa aqimis salata, hapa aqim tuweke brackets, wa aqimis salata, Kiswahili tunasema nasimamisha swala. Kwa nini ya Rabbi? Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu. Isimamishe sala kwa sababu swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swali, sote tunaswali kila siku, lakini zinaa yetu, bangi ni yetu, mirungi ni yetu, ni vyetu vyote hivi, uongo ni wetu, kusengenya ni kwetu. Yani yale maovu yote yanayofaa kuitwa alfahshai na munkar tunayo. Katika nukta muhimu hapa ambazo Sheikh Sha'rawi anasema katika tafsiri hii ya aya ni kwamba amri ya Mwenyezi Mungu aqimis salat, simamisha sala, kisha inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza maovu na machafu. Je, suala hili ni suala takwini au tashrii? Tutafafanua hii misamiati. Takwini yani ni swala la kimaumbile, kwamba swala kimaumbile inakataza maovu, inakataza machafu. Au ni swala la kisheria kwamba iswalini swala kwa kadri ambavyo itakataza maovu na machafu. Hivi ni vitu viwili vina tofauti. Ukisema takwinan, yani kimaumbile imepewa umbo hilo la kwamba ukiiswali tu, hata ukitaka kuzini huwezi kuzini, hata ukitaka kuiba huwezi kuiba, hata ukitaka kusema uongo huwezi, kwa sababu ina nguvu za kuzuia. Hiyo maana yake ni takwinan, kimaumbile. Ama kisheria ni kwamba nyie muilete kwa namna ambayo itakataza maovu. Yani yenyewe kama ilivyo haiwezi kukuzuia, lakini wewe unatakiwa uilete katika namna ambayo itakuwa na viwango vitakavyoweza kuzuia. Yani itakupa nini? Nguvu fulani ya kusema no, hapana. Labda tutoe mfano. Mwenyezi Mungu anapozungumza kuhusu Al-Kaaba, Baitullahi al-Haram, anasema hivi: fihi ayatun bayinat, kuna alama na ishara za wazi wazi. Lakini makamu Ibrahim, ile sehemu ya Ibrahim, makamu Ibrahim ni katika ayati, ni katika alama za kumtambua Mungu katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Kisha waman dakhalahu kana amina, atakayeingia katika Masjidillahi al-Haram atakuwa katika amani, yani mahali pa amani, sio? Na mji wa Maka ukaitwa al-Baladul Amin, wa hadha al-balad al-amin. Suali ni kwamba je, katika Al-Kaaba hapajatokea mauaji mbalimbali, vurugu mbalimbali, ukosefu wa amani? Haya mambo yametokea katika historia. Yazidi mwenyewe amepiga Al-Kaaba. Lakini nini maana waman dakhalahu kana amina, yoyote atakayeingia basi atakuwa katika amani? Je, ni takwinan kwamba ukiingia tu pale basi utakuwa katika amani, utake usitake? Hili ni swala la kisheria kwamba pafanyeni hivyo, kama ambavyo mkienda katika hija hata mdudu mwenyewe anatakiwa awe katika amani, kupe, chawa na wadudu wengine wote, hata kama wanakukera haijuzu kuwaua, kwa maana ni eneo la amani, seuze binadamu. Kwa hivyo kinachotakiwa ni tashri'an, sio takwinan. Kisheria pafanyeni ni mahali pa amani, lakini lau mtu akitaka kupafanya ni mahala pa vurugu, fujo na vita, anaweza.
Na ndio maana pamefanyika hivyo katika historia. Kuna watu wamepiga Al-Kaaba, kuna watu wamefanya uchafu katika Al-Kaaba, na mpaka leo hii kuna watu ambao wanaiba, wanaibia mahujaji. Nini maana ya amani? Ikiwa utakwenda wewe na mali yako ukapokonywa, ukaibiwa, Leo hii kuna askari pale wanawafanya mahujaji wakose amani mara nyingine kwa miamala yao tu. Sasa nini maana man dakhalahu kana amina? Atakayeingia katika nyumba hiyo atakuwa na amani. Haina maana takwinan kwamba ilivyo Al-Kaaba ukiingia lazima upate amani, la, bali ni suala la kisheria kwamba nyie mnayokenda katika eneo lile mkiingia lifanyeni ni eneo la amani. Kwa hivyo ni wajibu wetu kufanya hija yenye viwango itakayoleta amani, na ile Al-Kaaba na nyumba tukufu ya Mungu iwe ni sosi ya amani. Kwa hiyo ni hiyo ndio maana takwina na tashri'an. Sasa hii aya inatuelekeza katika jambo moja, kwamba ili tujifunze namna gani ibada, hasa ibada kama swala, namna gani inaweza kuwa ni kichocheo cha kumtia mtu nguvu ya kuweza kupambana na nafsi chafu. Ili iwe hivyo, lazima tufahamu tofauti baina ya yuqimu salat, yuqimuna salat, iqamatu salati na yusalli au yusallun. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya kusimamisha sala na kuswali. Wengi katika sisi tunaswali lakini hatusimamishi swala. Tabaan, neno kusimamisha swala lina mjadala pia ambalo tunataka tulizungumze ili tuelewe kwamba hicho kinachoitwa kusimamisha swala ndicho kinachoweza kuipa nafsi uwezo wa kukataa maovu. Lakini mujarradi wa kuswali tu, wengi wanaswali. Mwingine ni askari akiswali, akimaliza kuswali anaenda kuendelea kupokea zake rushwa na swala haachi. Mwingine ni mtu yuko sokoni pale anadanganya na anaghushi na anauza bidhaa ambazo si nzuri, lakini akitoka pale anawahi swala, anakwenda kuswali. Kwa hivyo tuna vitu tofauti hapa. Tunaiswali swala sana, lakini hatusimamishi swala. Na hii inatukokota katika kuelewa hasa nini maana aqimis swala. Nimesema kwamba huku nyuma tuliwahi kujadili mushtaqati wa hili neno, lakini mara hii kwa kuwa ni darsa hii tutakwenda hatua kwa hatua ili tuweze kuelewa huu msamiati uliotumika ndani ya Qur'ani una maana gani. Kwa hiyo makusudiwa maswala yenye kuweza kuamrisha mema na kukataza maovu ni ile swala ambayo imesimamishwa. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi, soma wewe Muhammad yale ulioshushiwa katika kitabu, uliofunuliwa katika kitabu. Wa aqimis salah, isimamishe sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa kusimamisha sala, pengine mwishowe tukishajadili haya mpaka tukamaliza kuhusu sala, pengine hatutokubaliana sote kwamba iqamatu sala maana yake ni kusimamisha sala. Yani imam au yoyote yule anaposema qad qamatis salat, qad qamatis sala, maana yake anasimamisha sala. Pengine hatimaye tunaweza tukakubaliana kwamba Kiswahili sahihi sio kusimamisha sala, maana sahihi sio kusimamisha sala. Lakini tutizame pamoja inshallah. Qur'ani inasema katika surati Ibrahim aya 31, qul liibadi alladhina amanu, ewe Muhammad waambie waja wangu walioamini, yani waumini, yuqimu salata, kwamba wasimamishe sala. Waambie waja wangu walioamini yuqimu salat, wasimamishe sala. Hiyo ni surati Ibrahim aya 31. Aya 37 katika surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema katika ulimi, kupitia ulimi wa Ibrahim, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, ewe Mola wangu, Mola wetu mlezi, mimi nimekaa, nimeweka makazi na kizazi changu katika ardhi ambayo ni kame, ambayo ni ardhi ya Makka. Ibrahimu anasema inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu hii, ardhi kame ya jangwa. Kisha anasema rabbana liyuqimu salata. Kwa nini nimefanya hivyo? Ewe Mola wangu, Mola wetu mlezi, ili waweze kufanyaje? Kuisimamisha swala. Aya ikaendelea mpaka mwisho. Katika hiyo suratu Ibrahim aya ya 40 ni dua ya Ibrahim, anasema hivi: Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ewe Mola wangu mlezi, nifanye mimi ni mwenye kusimamisha sala, lakini na kizazi changu. Kwa hivyo neno yuqimu salati, muqimu salati, iqamatu salat, yuqimuna salat, aqimi salat, aqimi salat liduluki shams ila ghasaqi al-layl wa qur'ani al-fajr inna qur'ana al-fajr kana mashhudan mashhudan bil malaika. Iqamatu sala ni neno limetumika sana ndani ya Qur'ani, na hili neno tunataka tulijadili leo kwanza katika aya moja, katika sura moja. Tutalitizama katika maeneo yote inshallah katika darasa zetu hizi mpaka tukimaliza hapa tuwe tumepata ile picha kamili. Tusome suratu Tini, watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladil amin, kwamba Mungu anaapa kwa mji wa amani, nao ni Makka. Wa hadha albaladil, kisha laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, hakika tumemuumba binadamu. Tafsiri inayojulikana sana ni kwamba katika umbile zuri, ahsani taqwimi. Pamefasiriwa neno taqwim ambalo ni katika unyambulisho wa neno iqama, yuqimu, taqwiman, Taqwiman. Wamefasiri wengi katika ulamai kwamba maana yake ni kwamba binadamu ameumbwa katika umbile zuri, na hii si tafsiri sahihi hata kidogo. Na ndio nataka tulione neno takwim, iqama, lakini ili tuamini kwamba si sahihi, hebu tuendelee na sura hiyo. Baada aya hiyo Mungu anasemaje? Thumma radadnahu asfala. Kuna uwiano gani hapa? Tumemuumba katika umbile zuri, kisha tukamrejesha katika moto, asfala safilina, akawa ni wa chini kabisa miongoni mwa waliokuwa chini. Kisha illa alladhina amanu, ila wale walioamini. Ukitizama kuna uwiano, tumemuumba binadamu katika umbile zuri, haya, kisha tukamfanya ni katika walio chini kabisa kuliko wengine. Lakini ambaye hatakuwa chini kuliko wote ni yule ambaye ameamini na kufanya mema, illa alladhina amanu wa amilu as-salihat. Sasa inaonesha kwamba ahsanu taqwim inahusiana na amal, kana kwamba atakayebaki katika ahsani taqwim ni yule aliyeamini na kufanya mema, lakini yule tutakayemrejesha akawa chini zaidi ya waliokuwa chini, huyo hayuko katika ahsani taqwimi. Kwa hivyo ahsanu taqwimi maana yake si umbo, na mjadala uko mrefu sana kwamba hivi umbo la binadamu ndio umbo bora kuliko maumbo mengine, sawa sawa kwa function ya maumbo yake au kwa muonekano tu. Na hili tumekuwa tukizungumza sana. Wataalamu wengine wanasema hata muundo tu, mfumo wa hewa wa binadamu si mzuri ukilinganisha hata na ndege tu.
Ndege tu, mnyama huyu, au tuseme huyu ndege kiumbe, ana mfumo wa hewa mzuri kuliko wa binadamu. Ndio utamuona anakwenda mbio huku na kule, wala hadhuriki chochote. Sisi hewa chafu na safi zote zikusanyika, unazivuta tu. Ushai kuona mnyama ambaye anakaribia kuzaa ikabidi afanyiwe operation, hawezi kuzaa? Lakini huyu binadamu Mungu kasema katika Qur'an, wa khuliqal insanu dhaifa, na binadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu, dhaifu sana. Ndio maana lazima tuvae makoti, tuvae nguo hizi kusitiri miili yetu nini, ili tusipatwe na homa pengine tukaugua. Lakini wanyama hao wengine hawavai chochote, vile walivyoumbwa tu wanaweza kustahamili. Wengine Mwenyezi Mungu kafanya sanaa yake nzuri, kamchora maua, kamchora mistari, kamchanganya rangi. Jamani, hawa wanyama si wengi? Amechanganywa rangi mbalimbali, ukimuona tu anavutia. Wengine inasemekana hata ile michoro aliyowachora Mungu hakuna anayefanana na mwenzake tangu walipoumbwa. Kuna punda milia, sijui kuna huyu, kuna wamechorwa vizuri, kuna kina tausi wa kila namna. Kwa hivyo suala la ahsani takwimi kwa maana ya umbo lina mjadala. Mfumo wa mkojo wa binadamu hasa mwanaume una matatizo sana. Viumbe wengine wote wana mfumo mzuri kuliko binadamu, unaweza kustahamili. Mpaka baadhi ya wataalamu wakasema kwamba huyu binadamu asivyotizama vile alivyokuwa, murashahu an yaisha 40 sana fakat, yani umbo hili linaweza kustahamili miaka 40 tu. Kwa hivyo hao wanaokwenda zaidi ya hapo wamekuwa favored tu, wamefanya kazi, wamefanya hivi mpaka miili ikaweza kustahamili maisha, wanaweza kuishi zaidi. Kwa hivyo binadamu ni kiumbe dhaifu sana sana katika kila kitu, dhaifu. Kwa hivyo takwim haina maana umbile zuri kwa maana ya mvuto, bali kuna maana ndani ya hiyo, na ukisoma tafsiru ya Al-Qurtubi utaona zaidi maelezo ya ndani kwamba ahsanu taqwim inahusiana kwa kiasi kikubwa sana na masala ya kutambua kilichokuwa kinafaa na ambacho hakifai. Yani tumemuumba katika umbile ambalo anaweza, ana fitra, ana nafsi, ana akili, ana dhamiri, ana vitu ambavyo ni vichocheo vya kumsaidia kufahamu machafu akayaepuka na kuyafahamu mema akashikamana nayo. Kwa hivyo huyu binadamu tuliomuumba sawa sawa, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, huyu ikiwa hatotumia hivyo vichocheo, radadnahu asfala safilin. Lakini ikiwa hivyo vichocheo tulivyomuumbia hivyo, dhamiri yake, nafsi yake, akili yake, fitra yake, roho yake, akivitumia sawa sawa, basi atakuwa katika wale illa alladhina ama walovuliwa katika hao, illa alladhina amanu wa amilu as-salihat, wale ambao wamefanya amali njema, wamethibitisha ile ahsani takwimi. Thumma radadnahu, hawa hawako katika ahsani takwimi, wale waliopelekwa motoni kwa sababu ya amali zao, hawa hawako katika ahsani takwimi, wameharibu fitra ya waliopewa na Mungu, nayo ni ahsanu takwimi, sio umbo, sio umbo. Kafiri au mkanushaji anaweza kuwa na umbo zuri kuliko wewe. Pazungumzie umbo hapa, ni amal na uwezo ule. Sasa ndio maana nasema tutazitizama aya nyingi. Leo tumetizama hii, lakini pengine hatimaye hata iqamatu salati, nyie mtakubaliana na mimi kwamba sio kule kusimamisha kwa maana ya kusimama, bali kuna maana iliyojificha zaidi. Kwa hivyo takwim, ambapo tukisoma sisi Suratul Hamdi ambayo ni wajibu katika kila swala, tunasema ihdina siratal Mustaqim. Je, ni njia iliyonyooka? Na mustaqim katika lugha ya Kiarabu ni ismu fa'il. Hii njia ina sifa kwamba ni mustaqim yenyewe, sio iliyonyooshwa, iliyonyooka. Je, ni iliyonyooka au iliyokaa sawa sawa? Iliyo sawa sawa. Kwa hiyo tuyatizame haya katika aya mbalimbali ili tuweze kufahamu kwamba tunapoambiwa aqimu salat maana yake ni nini. Leo tutakomea hapa kwa matarajio inshallah katika darasa yetu ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad wa ali. Mabwana, katika darasa iliyopita nilitumiwa ujumbe kwamba